Unajua sisi wakereketwa wa Young Africans, wapenzi wa Young Africans na wana Young Africans, of course tuko katika taharuki ya jinsi klabu yetu inavyofanya usajili, lakini vile vile taharuki timu yetu inavyofanya. Sasa mimi pamoja na baadhi ya wenzangu ambao kusema kweli tunaumizwa na hali hii, ikumbuke kwamba ile kamati ambayo tulikuwa tunaifanyia kazi haipo kwa sababu ilishavunjwa na haipo, lakini uyanga wetu upo pale pale. Hivyo kutokana na uchungu huo tukaamua kwamba hebu tulivalie njuga swala muhimu sana la kumpata beki wetu yule Kelvin Yondani, na naweza nikasimama na kusema kwamba kusema kweli Kelvin Yondani atachezea Young Africans kwa msimu unaokuja. Zilikuwa ngumu kwa sababu hapo katikati kulikuwa kuna kukata tamaa sana kusema kweli. Yondani hakuwa na furaha kwa jinsi swala lake lilivyokuwa limekuwa handled. Lakini ni washukuru vile vile watu ambao kusema kweli nimefanya nao kazi katika swala hili. Yuko ndugu yangu mmoja yuko kule Mwanza anaitwa Yanga Makaga, huyu bana amenisaidia sana. Kuna kundi moja linaitwa Viva Young Africans, hawa ni kundi la WhatsApp, hili bwana limenisaidia sana. Pia nimesaidiwa na kuna kiongozi mmoja ambaye siwezi nikamtaja kwenye radio, lakini hii inaonyesha kwamba kuna watu kusema kweli ambao wako tayari kuweza kuisaidia Yanga. Kinachokosekana ni ile coordination tu. Lakini leo nafurahi kwamba angalau masuala mazito yale ambayo yanamhusu Yondani tumeweza kuyamaliza, na mambo mengine madogo madogo yaliyobakia, lakini naweza nikasimama na kuthibitisha kwamba Yondani leo mwenyewe amenihakikishia kwamba vile vile atakwenda mazoezini na mambo mengine yakihusiana, kama mwalimu ataweza kumpanga katika mechi zinazokuja vile vile ataweza kupatikana. Kesi kusema kweli niliwahi kuzungumza naye katika kikao cha kwanza, kikao kimoja cha kwanza. Kuna mambo ambayo kusema kweli amehitaji na nafikiria na angalia jinsi gani ya kuweza kuyatimiza ili huyu bwana aweze kuchezea klabu yetu ya Young Africans. Sasa hapa mimi sija kuwasiliana na viongozi kwa sababu kama viongozi wangeweza kuwasiliana na wachezaji hawa mapema, pengine matatizo hayo yangeweza kumalizwa. Na hata mwenyewe huyu nani Kesi anasema hajawahi kuitwa akazungumza na viongozi wake. Sasa mimi haya sitaki niangalie hayo ya viongozi na nini, mimi nataka kuangalia Yanga tunaisaidiaje, basi ndio kitu kikubwa. Kikubwa waelewe kwamba timu yetu inapita katika kipindi kigumu kusema kweli, lazima hiyo tukubali, na hii misukosuko huwa inatokea katika hizi taasisi zetu, katika klabu zetu. Sisi ndio kwanza tunapata hii misukosuko. Wenzetu wamekaa miaka 5, wamesugua benchi, wamepata matatizo mengi sana, wamefurahi mwaka huu. Lakini mimi ninachoona ni kwamba Yanga tunaweza tukapata matatizo sasa hivi, lakini furaha yetu inaweza ikaja. Na ndio maana naposema kwamba mazuri yanakuja. Young Africans wajitulize, waangalie viongozi wao wanafanya nini kwa maana ya kuweza kuiletea mustakabali klabu yao ya Young Africans, lakini na sisi chama tuweze kusaidia basi pale ambapo panabudi sisi kuweza kusaidia.